Ujenzi wa zahanati hii ni mapato ya ndani yanatokana na biashara ya hewa ukaa, ambapo kijiji cha Kagunga ni moja ya vijiji nane ambavyo viliingia katika biashara ya hewa ukaa katika hifadhi ya misitu yao. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ujenzi wa mradi huu utagharimu jumla ya shilingi milioni 342,501,828.858 kwa kujenga jengo la wagonjwa wa nje OPD, jengo la mama na mtoto, nyumba ya watumishi 2 kwa 1 au 2 in 1, matundu ya vyoo vya watumishi, matundu 6 ya vyoo wagonjwa wa nje, ujenzi wa shimo la kondo. Aidha, mradi huu ni kielelezo cha miradi inayotekelezwa katika vijiji vinane vilivyoko katika biashara ya hewa ukaa ambavyo hadi sasa vimepokea jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 256 elfu ambazo zinatekeleza miradi ya elimu, afya, huduma za kijamii, majengo ya utawala kwa kutekeleza miradi kama ifuatayo. Mpaka sasa miradi ambayo imeshatekelezwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni ujenzi wa madarasa takriban 26 katika shule za msingi Katente, Luega, Lugonesi, Kapanga na Manyoni. Kuna ujenzi wa zahanati saa tatu katika vijiji vya Kagunga, Kapanga, Lugonesi na Mpembe pamoja na jengo la mama na mtoto katika kijiji cha Katuma. Kuna ujenzi wa jengo la utawala shule ya sekondari Mwese. Kuna ujenzi wa matundu ya vyoo 45 katika shule za msingi na sekondari. Kuna ujenzi wa nyumba nane za watumishi idara ya elimu na afya na mbili na moja tu in one katika vijiji vya Mpembe, Luega, Lugonesi na Katente. Lakini pia Mheshimiwa, katika kupitia mradi huu kuna malipo ya walimu ambao wanaajiriwa na vijiji kwa mkataba ambao kwa mwaka wanalipwa jumla ya milioni 24 na laki sita. Lakini pia tuna VGS ambao mojawapo ni hawa hapo ambao kwa mwaka wanalipwa milioni 296,164,445.46. Pia kuna vijiji, yaani shule zote zilizoko katika vijiji hivyo vinane zinapewa chakula cha mchana ambapo gharama yake ni shilingi milioni 54,357,642. Aidha, Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kijiji cha Kagunga pamoja na kijiji cha Kasegalama ni vijiji ambavyo vimefanikiwa kupata fedha kutokana na uhifadhi wa msitu kiasi cha takriban bilioni 1.9 kwa ajili ya miradi ya maji, lakini pia kuna zahanati pamoja na majengo ya watumishi.
Zahanati nzuri, nimetembea kwenye hospitali na vituo vya afya vingi, sijaona milango bora kama hii. Hii ndio mbao gani? Hey, mbao nzuri, milango mizuri, inaonyesha namna wanaosimamia ujenzi hapo walivyo watu makini na watu wazuri. Lakini mmeweka bati la kijani linaloonyesha matumaini, si ndio? Linaloonyesha uhai. Hongereni sana ndugu zangu wana Kagunga. Mimi na wenzangu tumekuja kukagua maendeleo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na eneo hili la afya ni eneo muhimu sana ambalo tunaliwekea msukumo ili kulinda nguvu kazi ya nchi hii isiteteleke kwa ajili ya madhira yanayotibika. Lakini kumlinda mama na mtoto ndio kipaumbele namba moja. Ndugu zangu, hakikisheni mama zetu mnawapeleka au ninyi wenyewe mnakwenda kujifungulia kwenye vituo vyetu vya afya ili kujilinda ninyi, watoto mnaowazaa, lakini pia na kuwafanya watoto wawe salama na wewe uwe salama baada ya uzazi au baada ya kujifungua. Tuna changamoto ya vifo vya mama na mtoto. Nchi imeweka malengo ya kupunguza vifo na baadaye kufikia 0% muda si mrefu. Ili hilo lifikiwe, ni lazima wote tuungane na kushikana mkono kuhakikisha tunalifanyia kazi, kila mmoja kwa eneo lake. Bahati tuliyoipata ya kuwa na hichi kituo kizuri cha zahanati hapa ni kwa sababu tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na misitu mizuri, misitu iliyohifadhiwa vizazi na vizazi vilivyopita, misitu ambayo leo inatupa manufaa makubwa kama mratibu alivyosema pale, ambapo kwa kipindi kifupi kilichopita misitu hii imeweza kutupatia ndani ya halmashauri yetu zaidi ya bilioni 8.2. Hayo ni mafanikio makubwa, ni maendeleo makubwa, ni tija kubwa sana.
Na amesema hiyo ni sehemu tu ya vijiji 8 kati ya 25 ambavyo vina hiyo fursa, si ndio? Kwa hiyo vikifikiwa vyote tuna uhakika wa bilioni 15 mpaka bilioni 20 kwa mwaka, kwa kipindi kifupi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini changamoto sasa ni shughuli za mikono yetu. Tumekuta hii misitu ikiwepo, ikiwa imehifadhiwa na wazee wetu na babu zetu. Sisi tumeamua kubadilika na kuanza kufanya uharibifu wa kupindukia, ukataji mkubwa wa miti, uteketezaji wa hii misitu ambao tija yake haina maana kabisa. Wito wangu kwenu, acheni uharibifu wa mazingira.